Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin arsala ilaina rasula na'rifu khuluquhu wa nasabah wa shamailah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala atba'ihi wa hizbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا مشايخي الفاضل، شيخنا الفاضل حسن بن كبيكي، شيخ محافظة موانزا، رئيس المتقاعد لهذه المؤسسة القرآنية المسمى بجوكوسوتا، الأخي الفاضل شيخنا علي بن كونديلا حفظك الله ورعاك، شيخنا للولاية رمضان بن راشد حفظك الله، تمتعنا بصوتك الجميل الذي أخرجتنا من قبور النيام إلى هذه اليقظة التي نتفيأ بظلالها. خليفة لطريقة الشاذلية، تلميذي ومحبي شيخ حمود بن علي، أخي الفاضل شيخ متورو، وبقية المشايخ لا يمكن أن أذكر أسماءهم بالأكمل لأن الوقت لا يسعنا، الوقت ضيق. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نستفيد بهذا الوقت المتبقي. Nitamtaja mmoja kwa lugha ya Kiswahili afahamike, naye si mwingine ni shekhe wetu, mwanaharakati, mpenzi wa Mtume asiyechoka, kaka yetu Shekhe wa mkoa wa Mwanza Hasani Kabeke. Karibu sana shekhe katika hafla hii, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukupa umri, akunawirishe katika mambo haya, na wallahi unang'ara. Dalili ni kwamba wewe wampenda Mtume. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii ya kipekee kwanza nisije nikasahau kumpa madhi min ghairi riya, bila ria, imamu wetu, kijana wetu, mwanafunzi wetu, shekhe wetu Hussein Chaura. Leo yeye atakuwa ndo unwani ya darsa, kwa sababu haya aliyoyafanya ndiyo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, ambaye sisi hapa tumekusanyika kwa ajili ya kutaja shamailuhu, zile sifa zake. Vijana waliokuwa hapa na mashekhe wale wa kudokoa dokoa, sidhani nidhamu hii kama wanayo. Wako watu wadokoaji dokoaji, kwenye ushekhe hawapo wala kwenye ustadhi hawapo, wakana baina dhalika qawama, wapo kati kwa kati, lakini ni wahodari wasioweza kujua nini wanapaswa wafanye mahala gani wakati gani.
Kwa hiyo shekhe huyu katufundisha leo, yeye hajatoa mawaidha, lakini ndio katoa mawaidha. Yaani yeye ndio kamzungumza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume si jina linalotajwa au mashamshamu tunaoyafanya. Mtume ni majmaul akhlaq, ni mkusanyiko wa tabia, tabia ambazo zina gharimu, ni ngumu sana kwa mtu aliyejipamba kwa maradhi, maradhi ya kibri, maradhi ya hasadi, maradhi ya fitna. Kuendana na alivyokuwa Mtume akiishi inahitaji ikhlasu ya hali ya juu na juhudi kubwa. Nataka niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 159 Suratu Ali Imran anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadda ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha malengo ya Mtume Muhammad na taathira yake kwa jamii. Mtume hakuja ila kaja kuathiri jamii ambazo zilikuwa zina taathira zake, zimeshaathirika na mambo yake. Leo hapa Tabora, kabla ya mashehe zetu waliokuweko hapa, kina mzee wa Fereji rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, kina mzee Idi Shaha, kina mzee wa Farahani, kina Sheikh Rashidi Haji na mashekhe wengine, Sheikh Mavumbi ibn Ali. Ina maana kwamba kulikuwa kuna tabia zipo. Mashekhe zetu hawa kina Sheikh Ali bin Kondela, mzee wetu Jumanne Shaabani, ambao ni bakaya ya wale mashekhe, ndio athar miorathi hii. Ndio maana twaona wanauhuisha mji kwa tabia zao, kwa malezi yao wanayotulea, lakini hata kwa mionekano yao. Sasa hatuwezi tukakesha hapa tukaondoka bila kujifunza jambo. Shekhe wetu Huseni katufunza jambo kubwa sana. Hakuna kitu ambacho kinawapa watu tabu kama fahari. Na shekhe wetu Hassan Kabeke amesema Mtume alikuwa akijisifu, alafu mwisho anasema la fakhara. Sisemi haya nikasema ana nabiyun, lakini la fakhara. Ana walad ibn Adama la fakhara. Mtume kila akijisifu husema kwamba si kwa ajili ya fahari, imenilazimu niseme tu. Sasa uwezo wa kusema nao mzuri, Kiarabu chake tumekipa tazkia, sikuna ijaza, basi nao tumempa ijaza kwenye Kiarabu. Anavutia akisema, lakini kaona kwamba atumie nafasi ile ambayo imeelezwa na Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, ile aya inasema fabima rahmatin min Allah, fabima pale pana ala imetumika, zimetumika neno fabima, ile fa ala hasbi ma qabla, hunaka ayatun sabiqa, kuna aya zimetangulia. Ile bima ukiangalia pale kuna kazi imezuilika kufanyika. Kazi ya herufi gani? Kuna b, lakini ile kazi imeshindwa kukataa kufanyika, imefanyika. Na ile ma Ambayo kazi yake ni mausula au nakira ghaira maksuda, au unaweza ukasema ni ma mausulia, lakini vile vile ni ma ambayo yustamal litafhim, kwa sababu inaweza kuwa istifahamia vile vile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka pale litaukidi tu, haina kazi yoyote. Kwa sababu gani kaweka litaukidi? Anazungumzia ujumbe ambao mimi na wewe lazima tuushike, ndio maana akauletea taukidi. Angesema fabirahmati min Allah. Ukisoma katika kitabu cha Al-Kashafu li Sheikh Zamakhshari, ambaye yeye anakwenda kwa mrengo wa nahau, utaona kaisema sana ile ma kwamba kazi haina. Ukienda kwa Baharul Muhiti li Abi Hayani utaona hivyo, lakini hata kwa shekhe aliyetunga kitabu cha Jami al-Qurtubi kasema hivyo, ile ma haina kazi. Kwa hiyo lile kuwa takdiruhu fabirahmatin min Allah imewekwa ma kwa ajili ya mkazo tu. Kwa hiyo kwa rehma ya Mwenyezi Mungu kule kuwa laini mtume si kawaida, ni rehma. Kwa hiyo usimwone mtu kawa laini katika jambo, usimwone mtu amefuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anamuagiza na mtume wake ukaona ni kawaida. Hata mtume mwenyewe Muhammadin anaambiwa fabima rahmatin min Allah, kwa rehma ya Mungu linta lahum, amekufanya kuwa laini. Mtume kawa laini sana. Mimi nastaajabu kuona apatikana shekhe akawa si laini, fadhadat alqauli ghalidha alqalbi, kauli yake ya hovyo, maneno, moyo wake mgumu, shekhe huyo. Ndio siku moja nilisema hata hawa ndugu zetu wanaopinga haya mambo, wao tayari wameshatoka katika mfumo. Ina maana kwamba wao hawako na Mtume Muhammad. Ile tabia nzuri tu ya mtume ya kuweza kuyasema majambo kwa anaowaongoza wabaya haikuwa ni maneno ya hawa wanawaambia wenzi wao, sio wamepinda, wamenyooka, lakini wametofautiana tu katika jambo. Basi bora ingelikuwa watu wamepinda, bora ingelikuwa tumepinda kwamba hatumo katika manhaj, tuko mbali, ni kafara fajara, hapo kweli kuna maneno. Hata hao pia wameambiwa waseme maneno yaliyokuwa mazuri. Angalia, kuna mtu mbaya kama Firauna duniani? Nataka niwaulize, yupo aliyekuwa mbaya kama Firauna? Yupo? Ibilisi alayhi laana ilifika mahala akasema, ana taghaitu wa asaitu Allaha walakinna al-akhi Firaun anta ashaddu minni tughyanan wa asyana. Mimi niliasi sana na nishafanya makubwa, lakini ndugu yangu Firauna, wewe kiboko, sikufiki. Alifika mahala akasema ana rabbukumul a'la. Lakini angalia, Allah anatuma ujumbe, wajumbe wawili, Musa na Haruna. Aliwaambia idhhaba ila firauna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Huyu bado ni mtu mbaya sana Firauna. Wewe leo ndugu zako wanazungumza habari za mpendwa wa walimwengu, hakuna mwingine Muhammad, wanafurahika naye, wewe wapata ghera. Maana si ghera, ni hasad. Sasa basi waambie maneno, waelekeze kama kweli wewe una jambo jipya. Wajadilhum billati hiya ahsan, wafanyie mijadala kama unaona wewe kuna mambo hayakuridhishi, kwa kauli ambayo ni nzuri. Sasa linta lahum, mtume kwa rehma ya Mungu kafanywa kuwa laini. Angalia nukta al-atiya, walau kunta ghalidhal qalbi, ungelikuwa lau harfu imtinai liwujudi, ama sivyo watu wa nahau, harfu imtinai liwujudi.
Walau kunta ghalidha alqalbi, lau wewe ingelikuwa moyo wako ni mgumu, moyo wako ni mzito, moyo wako ni wa kibri, husikii, huelewi, lamfaddu bin haulika, wangelikukimbia wote hao, wasingelikuwa na wewe. Kwa hiyo Mtume hakuwa hivyo. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema, nimemsikia Mtume Muhammad akisema, amarani rabbi bimudarati nasi kama amarani biiqamati lfaraid. Mola wangu, Mtume anasema, ameniamrisha mimi mudarati nasi, muamala. Adinu almuamala, dini ni kuamiliana. Na hili jambo kuamrishwa kwake, anasema Mtume, hata bikafi litashbih, ni kama nilivyoamrishwa kutekeleza mambo ya wajibu kama kusali. Masala ya muamala na masala ya kufanya faraidhi mbalimbali ikiwemo na swala, ngoma draw. Kama ambavyo wewe unaona kusali ni jambo la wajibu na lina msingi, basi jambo la kuamiliana na watu ni jambo la hali ya juu. Ndugu zangu, katika hili hebu angalia Uislamu ulivyoleta muamala. Muamala ndani ya Uislamu umewekewa utaratibu hata wakati mbaya, ayyamul usri, kama wakati wa vita, muamala lazima uendane na ubinadamu na utu, kwa sababu muamala ndiyo dini. Dini ni muamala, sikudanganye mtu. Dini hii ingelikuwa haina muamala mzuri, basi singelikuwa leo ina survive katika sura hii inaonekana. Na wala usilazimishe ule muamala, una mifumo yake. Tembea ndani ya Qur'ani. Allah anasema, wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Yoyote kunako washirikina, mshirikina ni mtu mbaya, ni zaidi ya kafiri. Istajaraka, ametaka kupata hifadhi, mkimbizi huyu istajaraka, anaambiwa Mtume faajirhu, mpe hifadhi. Anaelekezwa Mtume Muhammad atoe hifadhi kwa washirikina, faajirhu, mpe hifadhi, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani huenda huyu mtu akikaa katika hifadhi yako atasikia maneno ya Allah, ana uwezo wa hali ya mwisho kabisa akatoa shahada. Thumma ablighu ma'amana, kisha mtoe kama mkataba umekwisha, mpeleke mahala pake pa amani, aendelee na shughuli zake. Huo ndio Uislamu. Ndugu zangu, katika hili nilikuwa naomba nitamke neno gumu kidogo. Sisi wanadamu tuna hali mbili katika kuyajua mambo ama kuyafuata. Ima ufuate kwa kumuona mtu wa kheri, au ufuate kwa kumuona mtu wa shari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na mshairi anasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Kuna watu wamekuwa watu wakubwa sana katika ardhi hii kwa sababu ya tashabbuh, kujifananisha na watu wa kheri. Kuna watu wamepata neema kubwa kwa sababu ya kukaa na watu wa kheri. Ndugu zangu, shekhe wetu Hassan Kabeke ambaye tuko naye hapa, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Kwanza ifahamike, si mkoa mdogo, ni mkoa mkubwa kwelikweli, ni wa pili. Lakini hata population ya watu ni kubwa sana, ni ya pili. Katika sensa hii takwimu inaonyesha ni ya pili. Lakini pia kiuchumi ni ya pili. Sijui naeleka vizuri jamani. Lakini pia matajiri ni ya pili. Kuna matajiri kwelikweli pale. Kama hoja ni kukaa na matajiri, basi yeye angelikuwa akigonga gonga milango tu, akitoka kwa tajiri huyu anakwenda kwa tajiri yule, wamejaa. Sasa Mtume anasema la hasada illa fi ithnatain. Hii hadithi ina riwaya karibuni nne, lakini miongoni mwa riwaya zake, rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yatluhu ana al-layl wa atrafa an-nahar, wa rajulun atahu Allahu mala fahuwa yunfiquhu ana al-layl wa atrafa an-nahar. Na riwaya nyingine inasema rajulun atahu Allahu alkitaba, na kuna riwaya nyingine rajulun atahu Allahu alhikma. Na katika hadithi hiyo riwaya yake wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Hizi zote ni riwaya, lakini riwaya ambayo nitakaisoma ni ile ya kwanza. Hasada ni kitu kibaya, lakini kimeruhusika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwa mtu aliyepewa Qur'ani akawa anaisoma mchana kutwa usiku kucha. Huyo mtu anatakiwa ahusudiwe. Ile hasadi inaitwa ghibta, ya ghera, ya wivu, ya kutaka kufikia pale alipofikia. Na mtu mwingine ni yule aliyepewa mali ikawa ile mali anaitoa usiku na mchana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Sasa mimi katika watu ambao namuona ni wa kuigwa ndugu yetu Sheikh Hassan Kabeke, kwa sababu hapa juzi nilimuona yuko Kigoma, na kabla ya hapo alikuwa Kigoma, na kabla ya hapo nilikuwa naye Kahama, na kabla ya hapo alikuwa anakwenda Tanga, na kabla ya hapo amekuja Tabora. Yaani napata kujiuliza, labda atatufahamisha leo ni muda gani anakaa na familia yake. Sizungumzi haya kwa sababu ya mujamala, kwa sababu Sheikh Hassan hajapata kusema shekhe, gari hii sasa shekhe wangu, zawadi yangu nimekupa hii bwana kutoka kule Mwanza. Sasa nikawa nampamba kwa sababu ya kurudisha zile fadhila, lakini kanipa mapenzi na hilo ni kubwa kuliko gari. Nazungumza katika hali ya haki kabisa, na mimi mkiniona na mimi nahangaika hangaika kule kwenye YouTube unaniona ni katika watu wenye kuiga na muiga yeye, yanataka nifikie, lakini kila nikipata nikijitahidi kufanya zile harakati naona naishia katikati, sifikii hata robo. Nilipata kumwambia Sheikh wa wilaya na Sheikh wangu Wali Kondela, mara nyingi tunazungumza habari za ndugu yetu, nikimueleza kwamba mwenzetu juhudi anayoifanya ni kubwa, aombewe dua, lakini tumuombe na sisi Mwenyezi Mungu mji huu tuubadilishe katika harakati, tusiwe na makubwa kama yeye, lakini tufanye na sisi yanayoendana na hali zetu. Na hila ya kulifanya kwa sababu eti ni shekhe wa BAKWATA, hata mara moja. Sisi tumemuona katika kumpenda bado yuko jukusuta, anahangaika kweli kweli, mara yuko Burundi, mara sijui kenda wapi, mara sijui kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa ukisikia Watu wanaomuishi Mtume ndio hawa. Si hoja umeitwa shekhe katika mji, alafu shekhe wetu bahati mbaya hauna utaratibu. Maana ushekhe wa sisi hauna utaratibu kwamba huyu shekhe katika tazkia ya nani, ni eneo gani limempasisha kuwa shekhe. Hakuna. Anazuka tu mtoto mdogo umekaa naye hapa, anazuka tu mjanja mjanja, ghafla anaanza kuwa MC, ghafla tu hivi ameweza makaburini kuna anapiga piga aya mbili tatu, ghafla tu sasa shekhe mkubwa yule ana wafuasi na yeye, ghasia mjini. Hebu tukiwauliza mashehe tuliopo hapa, mmepewa na nani ule shekhe? Na wako wengi mno. Ni kwa sababu utaratibu wa wao kuwa mashehe haupo, haujulikani. Wewe utaona tukazuka tu shekhe mkubwa, kosa ongee kwenye makaburi watu wapende, huyo ni shekhe tayari. Sasa utaratibu wa mtu anaitwa shekhe, mashehe zetu huko mbeleni, naomba kwa Mwenyezi Mungu na naona wataliangalia hili, wajaribu kujua kwamba tazkia na muwasafat zile muahalat za mtu kumfanya huyu ni shekhe, na kwamba anaweza akaambiwa katika mahala, bwana sema hili, fanya hili. Utaratibu huo ukiwekwa itakuwa na maana sana, kwa sababu nidhamu hakuna. Ndiyo maana tumemzungumza Sheikh Hussein hapa, na si mara moja. Sheikh Hussein alishafanya mambo makubwa mahala pamoja mpaka nilishangaa mimi. Na wallahi ukisikiza mawaidha yake katika YouTube ni shekhe mkubwa, lakini kwa nini saghara nafsahu amama mashayikhihi? Kwa nini kaidogesha nafsi yake? Angetamba hapa akafanya yale mambo makubwa tu anaweza kuyafanya na watu wakasifu katika hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomzungumza Mtume tumzungumze kivitendo. Ni washukuru Alwatania chini ya mzee wetu katika ulezi wa shekhe wetu Hassan Kabeke Jukusuta, mmetusaidia sana katika eneo hili la Tabora na katika madrasa yetu hii ya mzee wetu mlezi Mzee Jumanne Shaaban. Vijana wamesoma maulidi ya Ali al-Habshi, maulidi ambayo ilikuwa ni aghlab kuiona katika maeneo ya huku. Sheikh Hassan, kwa yale yale ambayo nayazungumza, wewe ulikuwa karibu sana na almarhum Asayid Muhammad bin Sharif Said Al-Baydhi. Umempokea mzee, umemkirimu mzee kwa kiwango kikubwa, umemtembeza na athari zake ndio leo hizi tunaziona. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na wewe pia hakuhifadhi, kwa sababu ni katika matunda yake. Shekhe wangu, huwezi wama nailul matalibi bitamanni walakin tu'khadhu dunya ghalaba wamastaswa ala qaumin manalu idh aliqdamu kana lahum rukaba. Amiru shuara Shauqi. Wama nailul matalibi bitamanni, hauwezi wewe baba yangu ukapata matlaba, matarajio, mambo kwa kutamani tamani. Mimi nitaka niwe kama Hassan Kabeke, mimi niwe kama Sheikh Wilaya, mimi kama Sheikh Alikondela, mimi kama Sheikh Hassan Chaura. Huwezi kwa kutamani tamani. La yurathu ilmi min al-a'mami wala yura bil-layli fil manami walakin yu'khadhu bitikrari wa darsu bil-layli wa bin-nahari. Hairithiwi ilmu shekhe ndotoni. Shekhe Jumanne mtoto wake hapo, kwa sababu yeye ni shekhe tena anaota kwamba mimi nitaota nitakuwa kama baba. Hakuna hilo, hairithiwi kwa mababa. Mimi mtoto wangu Shabani huyo itakula kwake, mimi nipo hapo. Yeye anaingia anatoka, vitabu vinapigwa na vumbi, kakaa tu. Shekhe naye na kwake anaitwa Rashidi, wamekaa kaa tu wala haeleweki. Sasa hawa tukifa ndio habari zimekwisha, kwa sababu hairithiwi hii.
Wala yura billaili. Mimi mtoto wangu sasa hivi kielimu ni Hussein Chaura. Shabani imekula kwake. Leo kasimama kanitaja, atanitaja ndio ananitangaza. Mimi shekhe wangu pia nao wawili sijui watatu vidume. Tuko pamoja. Kwetu ni misiba kwa sababu hii Kondela hii Mbega, hii Ramadhani Rashidi, hii Kabeke inaweza ikawa ndio inaishia hapo. Baada ya hapo hakuna utajo tena. Kwani Kabeke ndio yeye shekhe? Si kuna kifaa Allah amekihifadhi huko kabrini? Allah mrahamu, si kilikuwepo kifaa Kabeke? Hivi kama isingelikuwa shekhe, ili jina la Kabeke lingekuwepo? Sasa niseme hivi, katika watoto wa mzee shekhe letu Allah mrahamu Kabeke, kama asingelikuwa shekhe angelitajwa Shekhe Kabeke katika eneo gani? Kwa lipi? Tungebakia tu kwamba siku ya siku tunamrahamu. Watu siku hizi wana ile desturi ya mfungo tatu kuwarehemu mashekhe, si ndio? Ama zile hauli tena, hizi bado ni baraka ya mashekhe zetu, wamezihuisha huisha sasa hivi, walilahi alhamdu, zinataka zionyeshe kwamba zina mafanikio, watu wanakutana, watu wanawarahamu wale mashekhe zao. Hata shekhe wangu Ali nilimwambia juzi tufanye na Tabora hapa na mzee Jumanne hili jambo nimezungumza na shekhe hapa, shekhe wa wilaya hapa. Pana mashekhe wakubwa waliotulea hapa, waliowaleeni wazee wetu, na sisi tumerithi athari zao, lakini hao mashekhe hawajafanyiwa kikao maalum kwa umoja wao, wakafanyiwa hauli, tukaita mashekhe zetu wakaja. Leo shekhe wangu Shekhe Hassan Kabeke anaenda Kigoma kule kila mara kwa hauli ya Shekhe Muhsin Kitumba, mara kwa Shekhe Alfani Kiumbe, mara kwa Shekhe Kabeke, anakwenda kwenye hauli. Sasa sisi tufanye moja tu ya mashekhe wote, iwekewe tarehe. Shekhe, utatupa falsafa ni kitu gani, kama kuna dua maalum za kufanya watu wahemkwe utufahamishe, maana naona kuna kusinzia sinzia. Kwa hiyo niseme hairithiwi kwa mababa, wala yura bilaili fil manami, wala haioti usiku, walakinahu yuhsalu bitikrari. Ilmu inapatikana kwa kukariri sana, juhudi sana. Ndio Shauki akasema wama nailu lmatalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghalaba, dunia inachukuliwa kwa ushujaa. Alhayatu kifahu, Mtume anasema Muhammad, maisha ni mapambano. Hata kwenye maisha babangu, usilalelale, usibweteke. Batala katika Uislamu mno, mtu anakuwa haeleweki kwamba huyu ana kazi ama hana, yuko yuko tu na maisha yanaenda. Unafanya nini wewe? Matokeo yake ndio mambo rahisi rahisi, mtu anakuwa shoga, kupenda urahisi rahisi tu, yupo yupo tu, maisha yanaenda, anavaa vizuri, unavishwa na nani wewe? Ndio matokeo yake tunazalisha watoto ambao wabaya kabisa katika ulimwengu kupatikana. Maasi yafanyike, lakini hakuna maasi ya mabaya kama ushoga, kwa sababu rasilimali watu ni kitu muhimu sana katika kaumu yoyote. Watu ni kitu muhimu sana, hasa vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Vijana wale wakafi, vijana. Hata Mtume alipokuwa anazungumza katika watu kwenda kuoa, alizungumza na vijana, sio wazee. Ya maashara shababa, muona habari, ya maashara shababi man istataa minkum albaa falyatazawaj. Vijana. Sasa vijana hawa ndio ambao wamegeuka kuwa rehani, wamekuwa wahanga, farisa. Unajua farisa ni kile kiwindo kama kipaa, yule ni farisa, yule mbawara ni farisa. Yaani vijana wa kiume kwa farisa. Tunashukuru hapa vijana wetu wamekaa vizuri, wanapendeza, wanasoma madhi wasifu wa Mtume Muhammad. Hawa mambo ya kuwaua, mambo haya twarika wameziua, ndio wameleta mabalaa haya. Twarika zingelikuwepo singelikuwa na ushoga. Watu kwenye twarika kwanza wanasoma vizuri, wanafundishwa akhlaq. Shekhe, mtoto wa twarika akija kukusalimia mpaka unamuonea huruma.
Kijana aliyetoka kwenye twarika akija kusalimia unamuonea huruma, anatamani ajivunje ule mgongo wake kwa ule unyenyekevu. Kaona jitoto jihunihuni hapa, salamu alaikum. Tena wewe ni bakti bakti wa salamu alaikum, shikamoo mzee. Basi huyo hana adabu, hajui kwamba huyu ni shekhe mkubwa. Leo mimi hapa kaja shekhe wangu pale kwenye gari, mimi ni shekhe mkubwa, nimemsalimia kwa heshima kubwa, malezi. Lakini kuna kijana mmoja kutarika leo, sijui hayupo hapa, yule bwana paka nikimwona huwa najificha sinoni, maana akinisalimia naona kama anaumia yule kijana, maana ananyenyekea mpaka anapitiliza. Hayupo shekhe leo, hajafika eh? Yupo anaumwa eh? Ni shekhe paka unamuonea huruma kwa sababu ya malezi. Kwa tumeziua hizi twarika na tumezipiga vita sana. Hao wenzetu wanazipiga vita alafu hawana mbadala, ndio bahati mbaya. Bora hata ungewekea mipira ukawa wanacheza, hata mpira wa haramu, sijui nini haramu. Yaani hakuna halali. Halali ni kukaa msikitini asubuhi mpaka jioni. Basi hakuna shughuli yoyote wao, kila kitu haramu. Sasa haiwezekani, hawa ni binadamu. Nufusi zile zinataka taslia. Nafsi shekhe wangu majibula bitasliyati watahasinati walkamaliyati. Ndio maana hata katika ibada kuna vitu vinaitwa hayati na abuadhi, yani kuna vitu vya kufanyiwa wepesi wepesi, hata vikiwa vimeachika havina shida, ni kupamba ile ibada. Ile ibada yenyewe inatakiwa ipambwe hayati. Imam Shafi sikazungumza sana bwana mambo haya. Ile kuinua mikono hivi ni kipambo tu, ama sio shekhe wangu? Hivi ukiacha pale swala haiswihi, ni kipambo tu, kukifanya kitu kwa kizuri. Mambo ya tahsinat, kamaliyat, mapafyumu haya ni kamaliyat, ama sivyo jamani? Kofia nzuri kamaliyat. Sasa leo watu hawataki kabisa, ni kwamba sasa wapeni mbadala. Hawa ni binadamu, nafsi zao zimeumbiwa hayo mambo. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kama walezi. Kwanza tupambane kama mashehe kuhakikisha hawa watu wa twarika hawa tunawasapoti, tunawapa nguvu. Hawa ni walezi. Leo serikali inahangaika kwamba watafanyaje hili janga, hili wimbi la ushoga wanaliondoa vipi, wanahangaika. Lakini nataka nikuambie kama watawekeza kwenye twarika hawa, wakatoa nini percentage ya bajeti yao wakapeleka kwenye twarika. Wamekaa pale bungeni wanasema kwa sababu ya hali mbaya ushoga umekuwa mkubwa, ebu tupeleke kwenye matwarika haya. Wale makhalifa wanapewa mishiko na wale maustadhi wao nini, watu wanapambana. Shekhe nakwambia bajeti hiyo inapita, wanahangaika sana kule, watapata tabu kabisa. Hawa ndio wanaolea na madarisi hizi. Watu wapeleke bajeti kule. Shekhe, maustadhi, shekhe anafundisha kwa 50,000, umwambie kuna 500,000, watashika watoto kama vile polisi, anawaleta wasome. Ndio mshahara 500,000 shekhe. Mshahara wa ustadhi leo shekhe wangu Hassan Kabeke akipata 100,000, ndio tena wanamhusudu na wengine, na kampeni zinafanyika ang'olewe, anapata 100,000 na kazi inafanyika pale. Sasa niambie kama wanapewa 300,000, 500,000. Tulizungumza shekhe wangu Kundela juzi na Sheikh Abdallah SM Saidi. Tulikwenda kuzika, tulikutana na shekhe kule Kahama. Njiani tulikuja naye yule bwana. Nikamwambia Sheikh Abdallah, tuache Wanswari, tuache na Wibadhi, tuache na sijui na Ushafi. Sheikh Abdallah, hebu tujipange. Tumepigiwa hesabu na Saidi Masudi. Nasema hata hii ichukue hii nini? Mitambo ichukue tu. Tumekaa na Saidi Masudi mdogo wake Majid. Akatupigia hesabu watu, alipata watu 1000 wenye kutoa 10,000 10,000, tukapata milioni 10 kwa mwezi. Milioni 10. Na hao watu tumepanga na Sheikh Abdallah tukawataja pale tukapata zaidi ya 1000.
Milioni 10 tuangalie madrasa zetu zile nzuri ambazo zinafanya vizuri hapa, tuwalipe walimu, alafu na mashehe pia tuwape. Mashehe wale wa Kanswari wale tuwape, yani tusiangalie madhehebu. Kila mmoja atajua mwenyewe na kaburi lake, lakini ili mradi dini ifundishwe. Nadhani nimeeleweka vizuri. Maanake tukisema tuangalie sasa hawa maanswari, hawa maibadhi, tutashindwa, kwa sababu wale wanaotoa wako sehemu zote hizo. Kuna maanswari, kuna masuni, kuna maibadhi na kuna masalafi. Kikubwa sisi tupate pesa, alafu tutaangalia, kutakuwa na ile feasibility study. Na wewe umo Sheikh Ali, umetajwa. Mfanye feasibility study, mkague, muone kwanza madarisi, lakini pia kipindi cha kuwatembelea wale wafadhili tutakuwa pamoja. Ili nini? Tutengeneze kizazi jamani, nasha. An-nasha ahamu min al-ahami wa qaddimu al-ahami min al-muhimmi. Siku zote tanguliza kitu kinaitwa ahamu. Malezi shekhe wangu ndio wanasema mpango mzima. Tukifeli kwenye malezi hakuna kitu. Mimi nadhani nimefikisha haya niliyoyasema. Kuna mambo labda itakuwa nimeyapatia sana. Mwenyezi Mungu aniwafikishe na tuwafikishe wote, na kama kuna yale ambayo itakuwa ni kwa sababu ya muhemko wa kusema, Allah anihifadhi na watu wanisamehe. Nia yangu ni kujenga jamii. Sisi pia ni sehemu kubwa sana ya kuhakikisha jamii yetu ina survive vizuri, kuisaidia pia serikali. Serikali bila sisi bwana hakuna kitu. Sisi tunalea roho, wao wanalea miili yetu, na sisi tuna kibarua kigumu sana kwa sababu ni cha imani. Kwa hiyo kama ni bajeti basi wangeileta na huku kidogo, tena kidogo tu. Shekhe wangu akiweka bajeti hata bilioni 1 tu, aseme kwamba na wape na wenzetu kuweka uwiano, na wenzetu wawape na wao, na sisi watupe, ili jambo litakuwa jepesi. Wallahi nakwambia jepesi. Yani wao, hebu angalia, kuna matrilioni katika bajeti zao, matrilioni mengine yanakwenda naibiwa tu, watu wanakula hovyo tu, wanajineemesha watu wachache, jamii inaangamia. Wangerudisha ile pesa wakasema hivi, na kwenye dini hebu tuwape hivi tuone hili jambo linalotuhangaisha, wallahi wangestarehe wale. Mashekhe wana juhudi penye mshiko, hawana mchezo. We angalia shekhe wangu anatembea hana mshiko wowote, hebu mpe huyu, mpe kitu huyu. Shekhe kwa sababu na mkoa pewe VX, alafu anaona mshiko huu hapa, ngoma utaiona itakuwa halali. Lakini ndio hivyo shekhe wangu, hii ni juhudi zake dhati, yani ni majuhuda dhatia. Wallahi nawaambia ni majuhuda dhatia. Inshallah khairi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.